Mimi pamoja na kuchelewa, lakini kwa kweli kubwa ni pongezi. Tunapata shida kubwa sana hapa nchini kwamba hatuna machapisho, hatuna vitabu. Mambo mengi yaliyofanywa na waandishi wa habari, sehemu nyingi tulizopitia, kitabu kibasi kiwe chachu ya sisi wanahabari kuandika vitabu. Kwa maana ya kwamba tumeyaona mengi, na ukiangalia wale waandishi wa New York Times, kila mwaka angalau mhariri mmoja au wawili wanachapisha kitabu. Na ukianza kufanya rejea sasa hivi, tafuta takwimu hata za Tanzania kwenye mitandao hupati, kwa sababu hatuandiki. Na hili nimelifahamu zaidi nilipoanza masomo ya uzamivu. Natafuta takwimu hata za magazeti ya hapa Tanzania, ameandika mtu mmoja tu, Dr. Anaitwa Shaima, na wenyewe ni South African, lakini ndiye aliyedokumenti na Dr. Rioba akamwandikia preamble. Hatuandiki, ndiyo shida yetu. Sasa tunafanya nini kutoka hapa? Tukatoka kwenye makundi ya WhatsApp ili tukaingia katika kuchapisha vitabu kama hivi. Na kwa hakika si lazima kitabu kiwe na kurasa 400. Maana wakati mwingine tuna ugonjwa wa kudhani kwamba vitabu viwe vikubwa virefu sana. Hapana. Kuna vitabu vya Mwalimu Nyerere vina kurasa 15, 20, inategemea na ujumbe uliomo ndani ya kitabu. Kwa hiyo tuamke. Niwapongeze ndugu zangu Kibanda, Jesse, Meena kwa uamuzi mkubwa sana, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Mbowe, nifurahi kumuona hapa. Na simu huo unapokea pokea mheshimiwa. Sheponda huyo tulikuwa naye majuzi, baba askofu hivi karibuni nimemuona. Kwa hiyo tunashukuru sana, tuendelee kuinteract. Sisi kwa kweli ni jukwaa la hawa sasa leo, ila wamenialika niseme kidogo. Tumesema mara zote kwamba sisi tunataka tuwe jukwaa la wahariri ambalo nikienda Chadema wanitambue kwamba ni mwandishi wa habari, nikienda CCM wanitambue kwamba ni mwandishi wa habari, nikienda CUF wanitambue kwamba ni mwandishi wa habari. Nisiende alafu akasema sasa huyu Kibaraka leo anataka kuchukua kipi? Yaani kwamba nimekwenda CCM waseme Kibaraka wa Chadema, nimekwenda Chadema waseme Kibaraka wa CCM. Ni shida tunayoipata kwamba uwanja haujawa uhuru kwa kiwango hicho. Kwamba ikitokea leo Ansbert Ngurumo akagombea kupitia Chadema, Manyerere akagombea kupitia CCM, Kubenea akagombea kupitia Chadema, basi anawekewa lebo ya kudumu. Siku amekwenda kufanya kazi CCM Kubenea, wanamwangalia kama mwanachama. Sasa sijui yuko chama kipi sasa hivi. Kwanza kabla ya kumuona kama mwandishi wa habari. Kwa hiyo nadhani tunapaswa kujenga mazingira ya kuzungumza, mazingira ya kutoa taarifa, mazingira ya kupokea taarifa. Na utamaduni wa kuzungumza tusipoujenga sisi kama wanahabari, tukasubiri wakati wa mikutano, wakati wa miaka ya uchaguzi, zile CEO round tables ndo wakawa wanaendesha mijadala, tutakuwa tumeiangusha taaluma na tumeiangusha nchi katika mwelekeo. Kwa hiyo nishukuru sana kwa nafasi mlionipa, niwapongeze tena na tena, na mimi niahidi, nimeona bei yake kitabu nitakinunua, na ninaahidi kwamba nitakisoma, na baada ya kukisoma leo jioni nitawaletea ujumbe wa nimeona nini ndani yake. Asante sana. Nakushukuru.